Nani? Ah, Shoran.
Unajua wenzio nimejua anakuja sikukuti.
Ah, pole sana. Nipo bwana, nimepumzika hapa.
Mwenzako nimeloa hatari. Yaani nimetoka huko mvua ilikuwa inanyesha, ikabidi nisimame kwa mzee nani pale mjumbe.
Hapo chini hapo.
Nisubiri mvua ikate. Yaani nimeloa hatari.
Ah, haina noma, karibu.
Asante wewe.
Nimekusubiri sana unajua.
Kweli?
Sana nimekusubiri yani. Vipi lakini?
Nimeloana.
Pole. Yo, unadeka sana wewe.
Suna.
Karibu Mlekwa.
Asante, ndo nataka upike hapo mwenyewe.
Napika mwenzio, wapi tena?
Naenda huko kwa Tawile, maana nimemisi hatari.
Aya, watu na mapenzi yenu.
Sawa.
Ila naenda hivi, baadaye jioni nitapitia. Au kama nikilala nitapitia kesho asubuhi.
Kulala tena? Haya,
Ah, kwa heri.
kwa heri. Mapenzi haya kazi.
Vai.
Bora, maana nilivoloana, lakini najua maana yako.
Vaa bwana. Jua uko vizuri sana yani. Umenichanganya alafu ujue. Yaani kiasi kwamba yani sijui hata nisemeje kiukweli.
Najuaga vitu vyako unavyovipenda. Ndio maana kila siku nakubadilishia.
Au umechanganyia leo?
No.
Hujachanganyia kweli?
Kawaida bwana.
Halo dada.
Halo.
Shikamoo dada.
Marahaba za huku.
Salama, sijui nyie.
Safi, unaendeleaje?
Sijambo, sijui nyie.
Mbona unaonekana una furaha sana? Imekuwaje leo?
Kweli na furaha dada. Ila mi dada nitaka nije huko wiki ijayo.
Wewe unataka kuja huku?
Ndio.
Wewe huku utapaweza kweli kijijini huku?
Vipi shemeji Kwiza?
Safi tu, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Nimemkuta Tawile.
Hapana, Tawile hayupo. Ndio maana hapa mimi muda mrefu hapa nimefika. Sijamkuta ila ndio namsubiri.
Sasa itakuwa kaenda wapi? Maana unajua nimepita kazini kwake sijamkuta kule.
Mtapaweza dada, kwa nini sasa msipaweze?
Basi sawa. Mimi nipo njiani saa hizi. Ngoja niende nirudi nyumbani. Nikimkuta shemeji yako nitaongea naye. Nitamwambia kama unahitaji kuja huko. Akinikubalia basi nitakwambia. Na kama sijamkuta itabidi nimsubiri akirudi nimwambie. Itakavyokuwa nitakujulisha.
Sawa dada, haina shida. Ila nitakupigia baadaye ili nipate majibu.
Na basi sawa.
Haina shida.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, kwako pia.
Sasa hapa kilichobaki ni kujiandaa.
Na mwenyewe sikumbuke kaelekea wapi. Ila nadhani kwamba atarudi muda si mrefu.
Sawa basi ngoja niende, ila baadaye nitarudi.
Haya, poa, salimini.
Ah, kweli.
Poa.
Vipi mama, umeshtuka hivi?
Amna. Kawaida tu. Kuna mtu anadai sasa ngoja ndio kuondoka fika tayari.
Kudai tu mwenzangu.
Uko peke yako. We. Kwa rahisi.
Haya Mlekwa, mbona umerudi mapema?
Nimeenda ndugu yangu kwa hata sijamkuta.
Hujamkuta? Kwa hiyo atakuwa wapi shoga yangu?
Ila nilipofika pale nilimkuta rafiki yake. Akaniambia kuwa hayupo.
Rafiki yake gani?
Si yule Kwiza?
Ila mimi naona mbona wote tu ndo kama wale wale, Mkwiza, Tawile, wote lao moja. Kwa sababu mambo yao yote yanafanana.
Mimi naona hata Tawile hawezi kufanya hivyo bwana. Unavyofikiria wewe sivyo kabisa, hata yuko hivyo. Mbona kaka watu mstaarabu tu.
Ah, shemeji.
Ah, vipi?
Safi. Mzima.
Fresh, tunaona kama kawa.
Umefika muda mrefu eh?
Nipo muda mrefu tu hapa.
Pole. Shemeji, umenionea viatu vyangu?
Ah, unajua tena ni sawa vitu vyako hivi hapa shemeji. Samahani. Samehe bwana.
Hamna shida. Asante shemeji, kwa heri.
Haya, poa.
Ah, Kwiza. Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, vipi?
Sana kwema.
Kwema? Vipi wewe?
Muda mrefu eh?
Ah, kitambo yani mwanangu nipo hapa.
Ah, kweli mwanangu. Nimekusikia muda fulani je nikiwa nipo ndani sema le nilikuwa nasikiliza milio tena inaendaje mwanangu.
Unajua ni Tawile mwanangu? Unajua Mlekwa aliingia hapa.
Ah? Alitia ndala kumbe hapa Mlekwa?
Mlekwa aliingia muda si mrefu. Kuulizia mimi nika flash. Sasa unajua mwanangu, mimi nimefanya mambo yale nini, nikasave ile show fresh. Kama ongopea yani kivile, mimi sinajua ile.
Eh bwana. Kwanza hongera mwanangu. Mwanangu ingekuwa hatari mwanangu na Mlekwa jinsi alivyo mwanangu mtata yule. Kungechimbika ujue hapa.
Sasa mwanangu hapa, sasa labda unaokota miili ya watu.
Da.
Ila shoga yangu, naomba nikushauri kitu.
Niambie ndugu wangu.
Mlekwa, ila hii tabia ya kwenda kwake kila siku, unaenda, unarudi, unalala. Unaenda, unarudi, unalala. Kama anakupenda, asiaje kwenu atoe barua kuoe. Rafiki yangu, kuwa makini na Tawile. Anakudanganya tu.
Lakini kwa vile jinsi alivyo ndugu yangu, kudanganya sio rahisi. Kuolewa nitaolewa tu ndugu yangu. Na kuolewa ni mipango. Sasa tutaoana bila kupanga. Ila mimi nahisi yani unavyomfikiria wewe hayuko hivyo. Yule kaka ni mstaarabu. Sijawahi kuona hapa kaka mwingine yoyote hapa kijijini.
Haya.
Ila unajua nini mwanangu Tawile?
Sawa.
Uwe mambo hayo tunasababisha wewe.
Kivipi Kwiza sasa? Mbona kama unataka unichosha? Unataka unitole pateni uongo?
Hamna, sikucholei pateni isipokuwa kwamba yani wewe una vitu ujirekebishi mtu wangu yani. Alafu mimi nishakuonya muda mrefu sana kwamba haya mambo sio mazuri, achana nayo. Ndio kukuletea matatizo, lakini wewe mwenzangu anatokea huko anapitia huku hujali chochote yani.
Sasa kuhusu mwanangu mimi nafanyeje? Watoto wanaingia wenyewe kwenye ndanda yangu. Mimi nawaachaje kwa mfano? Nawaachaje kwa hata wewe hapo nawaachaje kwa mfano?
Ha? Kwa hiyo playboy yani, au sio? Kwa maana anaingia unamchukua, au sio?
So playboy, mimi simwachi mtu kwenye mindaenda yangu mtu akizama babu.
Oya, sikiza mwanangu. Mimi nakwambia kweli. Alafu mimi ipo siku nitakuvumilia, afu mimi nitachoka. Na nikishachoka mimi nakuacha ufanye mambo yako mwenyewe. Ila ikikuta matatizo utajua wewe mwenyewe. Au sio? Mimi naondoka mwanangu. Ila zingatie.
Kwa kunidanganya sio kweli. Hawezi kunidanganya.
Eti hawezi kukudanganya. Ni warembo wangapi hapa mtaani wapo? Mtaa mzima unajua kama yeye ana tabia mbaya. Kila mtu hapa mtaani anamuongelea yeye tu.
Unajua hayo ni mambo ya kwenye vitabu. Na wewe nahisi hujaacha bado tu kusoma vitabu vya zamani. Yaani story hizo ni story kifupi. Haya, kwa hiyo unaenda wapi hapo?
Naenda zangu nyumbani.
Haya, ngoja mimi niende zangu nyumbani, kuna kazi naenda kufanya.
Aya, kwa heri mama Tawile.
Oa kipenzi. Nimekuelewa mwanangu fresh usiwaze wala nini.
Poa. Oya wewe. Wewe Tawile.
Oa kuiza, mimi si nimekuelewa nakwambia fresh nimekuelewa fresh nini tena?
Oya mwanangu. Mimi sitakutia ile shida miatu yako mwanangu, mimi naondoka. Mimi naondoka mwanangu.
Ah, baridi mwanangu, lakini fresh nimekuelewa safi tu.
Poa.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Ulikuwa wapi? Eh?
Nilikuwa kwa Tumpe. Kwa Tumpe nilikuwa.
Ulikuwa kwa Tumpe, si ndio? Ulikuwa wapi?
Kwa Tumpe.
Twende kwa huyo Tumpe, twende. Wewe ndio uona nakwambia nini kuhusiana na huyo Tumpe wako? Twende.